Are you ready?
Mimi ni Mwafrika, najivunia kuwa Mwafrika. Back to Africa Movement. Katika Yerusalemu unaweza ongea chochote, iwe siasa, dini ama historia. Kutoka kwa Abrahamu mpaka zama ya Trump na Netanyahu. Katika Masada zipo stori mbili. Moja inamhusu Mfalme Herode na nyingine inahusu uasi wa Waisraeli walioitwa Sikarii. Ardhi ya Israeli ilitekwa nyara na Warumi kwenye mwaka 63 BCE na kisha Warumi wakaiteka Judea. Israeli haikutekwa kwa mara moja na Warumi, bali ilikuwa inachukuliwa polepole kadri muda ulivyokwenda. Ilichukua miaka 100 Waisraeli wakiwa wamepoteza kabisa uhuru wao. Ukristo ukazaliwa na hekalu la Yerusalemu likaja kuharibiwa na Warumi miaka 70 CE baadaye. Mwaka 37 BCE Warumi walimteua Herode Mkuu kuwa mfalme wa Judea, ambapo alitawala Yerusalemu na maeneo kuzunguka mji. Na miaka 10 baadaye Herode Mkuu akajenga jumba la kifalme hapo Masada. Kulikuwa na mtazamo hasi kuhusu mfalme Herode kwa upande wa Kristo kwa sababu moja. Wakati Yesu Kristo anazaliwa, ni Herode ndiye aliagiza kuwa vitoto vichanga kule Bethlehem. Lakini kwa upande wa Wayahudi walikuwa hawajui wafanyeje, kwa sababu mosi, ni Herode ndiye aliwajengea hekalu kubwa likawa kama lile la awali lililobomolewa. Lakini pili, alikuwa anawatoza kodi kubwa kiasi kwamba hawakumuona kama ndiye kiongozi wao. Ingawa alitawala kwa miaka 34, watu pekee waliompenda ni waongoza watalii wa Kiisraeli, Israeli Tour Guide, kwa kuwa aliwapatia kazi nyingi sana katika utawala wake kuliko kiongozi yeyote yule. Kwa mfano, ukiwa umetembelea Israeli kwa wiki moja, unakuwa na uhakika wa kutembelea angalau sehemu tatu mfululizo ambazo ni Masada, Temple of Mount, mlima hekalu ulio katika mji mkongwe wa Yerusalemu, na Kaisaria. Mfalme Herode walimbatiza jina la mfalme mjenzi, the Builder King. Herode alikuwa anakaa mara chache sana hapo Masada, kwa mwaka anakaa wiki moja tu. Pamoja na kuwa alikuwa na sehemu nyingi, alipapenda Masada kwa sababu alipaona ni sehemu nzuri kuifanya ngome. Herode alikufa mwaka 4 BCE. Baada yake akatawala mwanaye ambaye hakuwa na akili ya kisiasa ya namna ya kuchukuliana na watu. Kwa haraka sana Warumi wakaamua kumbadilisha na kumweka kiongozi mwingine ama mtawala mwingine. Hapa ndipo uhusiano kati ya Wayahudi na utawala wa Rumi ukaanza kupungua, hata ikafika mwaka 67 CE, sehemu ya Wayahudi wakaamua kufanya uasi dhidi ya utawala wa Rumi. Kulikuwa na Wayahudi wanaitwa Sikarii, wakachukua mji wa Masada baada ya kupindua kikosi kidogo cha jeshi la Warumi waliokuwa wakilinda ile ngome ya Masada. Jeshi la Warumi kutoka Lebanoni likaenda hapo kuangamiza uasi huo. Mwaka 70 CE Warumi wakauteka Yerusalemu na kubomoa hekalu la pili. Familia za Wayahudi wengine waliokuwa na ugomvi na hawa Sikarii wakalazimika kuikimbia Yerusalemu na kwenda hapo Masada kuungana na Wasikarii. Wakawa wanatumia sehemu hiyo kama ngome ili kuweza kufanya mashambulizi kwenye maeneo ya kuzunguka mji yaliyokuwa chini ya utawala wa Rumi. Kipindi cha baridi, Warumi kwenye mwaka 73 na 74 CE wakaufikia Masada. Ilikuwa ni vita ya kwanza kati ya Warumi na Jewish iliyodumu kuanzia mwaka 73 mpaka 74 CE baada ya Kristo, katika kilima kirefu, eneo ambalo leo ni Israeli. Masada ilikuwa ni kilima kirefu kilicho pande zote zaidi ya mita 450, hivyo kufanya kuwa sio rahisi kuingilika, na kwa juu kipo flati kama meza. Masada ilikuwa na njia moja tu nyembamba inayokwenda kwa kupindapinda, yaani zigizaga kama nyoka mpaka juu ya huo mlima. Njia hiyo ilijulikana kwa jina la nyoka. Njia hiyo haikutosha hata kwa watu wawili kupanda kwa pamoja. Wayahudi waliongoza vita hivyo waliitwa Sikarii. Walikuwa ni watu walioshika dini ya Kiyahudi sana. Wakiwa hapo Masada walijenga hekalu lililotazama kuelekea Yerusalemu, japo halikuwa limeshawekwa mabenchi. Kutokana na imani yao Sikarii hawakutaka kujisalimisha kwenye mikono ya Warumi waliokuwa na jeshi kubwa sana. Pia Sikarii walikuwa na misimamo isiyoelewana na Wayahudi wengine, achilia mbali Warumi. Vikosi vya jeshi kwa kila upande juu ya mlima walikuwa watu takribani 960, wakiwemo wanajeshi na wasio wanajeshi, wakiongozwa na kamanda mkuu Eleazar ben Yair. Wakati jeshi la Warumi chini ya Lucius Flavius Silva lilikuwa na watu wanaokadiriwa kufikia takribani 15,000 wake kwa wanaume.
ambapo ndani ya jeshi lake kulikuwa na mateka wa vita wa Kiyahudi wanaume wanakadiriwa kufikia takriban 8,000 mpaka 10,000, na jeshi la watu wa Rumi rasmi lilikuwa ni takriban 4,800, jumla wanakadiriwa kufikia watu 15,000. Warumi walipoona ngome ya Sikarii haingiliki, wakaamua kuuzingira mji ili asiwepo mtu anayetoka na kuingia katika mji huo wa Masada. Kisha wakajenga ukuta mkubwa kuuzunguka mji wote wa Masada. Mbinu hii ililenga kuwafanya wasikarii wakose kutoka nje ya mji ili kutafuta huduma yeyote kama chakula na kadhalika, ambapo mwisho watakuwa dhaifu na hata kujisalimisha wenyewe. Hata hivyo, juu ya mlima wa Masada Waisraeli wa Sikarii walikuwa na vyakula na maji ya kuwatosha, na walikuwa wamechimba maji ndani ya visima vya maji ya kunywa, hivyo maisha yaliendelea bila wasiwasi. Kuona hivyo, Warumi waliokuwa wameuzingira mji wa Masada wakaamua kujenga mwinuko, yaani lampu, wa kuweza kupeleka jeshi ili kuvamia, mwinuko unaojulikana kwa jina la lampu. Kabla hawajaanza kujenga migongo hiyo, wakaanza kujaza tani za mawe eneo hilo na kuvunja miamba mikubwa na kuikusanya eneo hilo. Ikawa kama wanajenga mlima mkubwa. Wakamaliza kujaza kifusi kikubwa kama mlima, ambapo ndio ikawa njia yao ya kuhusuru mji. Kisha wakaunda mnara mrefu na kibanda ambacho huwekwa silaha ya kuvunjia ukuta wa ngome maarufu kama battering ram, ambapo huwekwa juu ya mnara. Ndipo askari wa Kirumi wakakokota mnara wa mgongo wake kufuata mwinuko uliokwisha tengenezwa kwa kifusi kikubwa cha mawe na udongo, kikapelekwa kupanda juu eneo la ngome ya Masada. Wakaanza kuachia mabomu ya moto kwenye ukuta huo hadi ukuta ukavunjika. Warumi wakaingia ndani ya ngome kwa ajili ya vita na jeshi la Waisraeli ama Sikarii. Wakakuta Wayahudi wameshawapokonya ushindi kwa kujiua wenyewe. Waliobaki hai ni watu 7 waliokuwa wamejificha, wanawake wawili na watoto 5. Inasemekana kupitia taarifa za hawa wanawake, kamanda wa Israeli Eliazari ben Yair na kundi lake walipoona wamezingirwa, waliamini Mwenyezi Mungu ameamua wafe. Hivyo wakapanga kutokukubali kuwa watumwa utawala wa Rumi wala kuabudu miungu wengine isipokuwa Mungu mmoja tu aliyeumba mbingu na nchi. Hivyo bora wafe wakiwa huru kuliko wakiwa watumwa. Na ili kuhakikisha kuwa adui zao wajue kuwa wamechagua njia hiyo, kiongozi wa Waisraeli aliwaagiza waharibu kila kitu isipokuwa wasiharibu vyakula, ili kama Warumi wakifika wajue kuwa walikuwa na uwezo wa kuishi zaidi, ila walichagua kufa kishujaa na huru kuliko kuwa utumwa. Pamoja na yote, imani ya Kiyahudi inakataza kujiua. Pia wako wanazuoni mbalimbali wanaokosoa ushujaa wa Waisraeli wa kujiua. Upinzani wa pili ulioletwa na Bar Kokhba mwaka 131 E mpaka 135 E ulikuwa mbaya kuliko uliopita, ambapo Wayahudi walichinjwa na Warumi na kuogelea damu mpaka mji wa Judea ukabadilishwa jina ukaitwa Palestina. Hii ni kulingana na Wafilisti walioishi Gaza na Ashdodi milenia iliyopita. Mji mkuu wa Yerusalemu ukaitwa Ilia Kapitolina na jengo la ibada la Mungu Jupiter likajengwa hapo ambapo ndipo kuna mlima hekalu, Temple of Mount. Hali hii ilipelekea Wayahudi kwa ujumla wao kupinga sana harakati zozote za kijeshi.